Mheshimiwa Naibu wa Rais, kanisa, familia ya Mpuri na wakazi wote wa Meru, hamjambo? Hamjambo tena. Yangu ni machache. Kwanza nilete rambirambi kwa familia ya Mpuri na niseme ya kwamba mjalie ujasiri wa kukabidhi mawimbi na vishindo vya huzuni, na nafasi ambayo imeachwa na Mzee Kaberia, Mungu atajaza hiyo nafasi. Jambo la pili, mimi nitasema tu katika kitabu ya Kutoka 17 kuanzia mstari wa 11. Tunasoma vile Musa wakiwa na Joshua walikuja, maadui walikuwa Amaleki. Na kwa sababu Musa alikuwa mzee, wakati wote alikuwa anainua mikono yake juu, Waisraeli walikuwa wanashinda. Na akishukisha mikono kwa sababu ya kuchoka, Waamaleki walikuwa wanashinda. Wakati Haruni na Huri walipoona venye Musa anateseka, wakamshikilia mkono usiku mzima mpaka wakashinda. Siku ya leo tunajua tuko na Musa hapa ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi watu wa mlima lazima tumshikilie mkono na yeye aweze kushikilia rais ili tuweze kushinda kama watu wa mlima. Mheshimiwa Rais, Uswahilini wavuvi wa pweza hukutana mwambani. Na sisi wakazi wa mlima Kenya mahali tunakutana mlimani. Na wakati tunapokutana, na ni vizuri utusikanishe tuweze kusimama na kuongea mambo yetu mkiwa na Mheshimiwa Ruto. Na nikimalizia, mimi hapo awali Mheshimiwa Rais nilikuwa MCA wa Kirinyaga na nimeona MCA wenzangu hapa. Hebu niseme ya kwamba nyumba inajulikana na mwenye amelala, sio mwenye amekuja. Na kuna wakati ilifika tukasema kufa makanga kufa ndere. Hata mtoto akizoea kukunja ngumi huwa anagongwa kama mtu mzima. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Murango kutoka upande wa.